Sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakuta Fahyma pamoja na Paula kiukweli ni watu ambao wanazungumziwa sana kutokana na kwamba wanashindana kimya kimya, nani mzuri kati yao. Fahyma amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanajisifia sana, japokuwa Paula hajisifii mno, lakini matendo yake yanaonekana anajivunia uzuri wake aliopewa na Mwenyezi Mungu. Fahyma yeye licha ya kuonekana anajivunia kwa picha kali na nini, lakini pia anaongeza na maneno kwamba yeye ni mzuri sana, lakini vile vile anasema pisi fupi, wanawake wafupi siku zote waga ni wazuri. Watu wengine wanaenda mbali wanasema ni wazuri sawa kwa muonekano, sura na nini fresh, lakini waga ni watu wenye viburi na wajuaji sana. Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Story kamili ndo hiyo ambayo nimekwisha kukutangulizia kwamba sasa hivi bwana, ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakuta Fahyma pamoja na Paula ni watu ambao wanashindana sana. Yaani mtu Fahyma akiposti video utakuta pia Paula akaposti. Paula akiposti video utakuta Fahyma pia akaposti. Ni watu wa hivyo, ni watu ambao wanajigamba kupitia uzuri wao. Na story kubwa ambayo kwa sasa hivi ipo bwana, ambayo pia watu wengi wanaizungumzia ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Fahyma akawa amerudiwa na RAYVANNY. Japokuwa watu wengine wanaenda mbali zaidi wanasema Fahyma akatumia uchawi na nini, lakini watu wanasema fanya chochote uwezacho ili mradi kiwe cha kwamba kiwe cha halali au kisiwe cha halali, ili mradi ushindi uchukue. Ndio kitu ambacho kimeweza kutokea sasa hivi. Fahyma anaenjoy kwa sababu RAYVANNY yuko mikononi mwake. Sasa bwana Fahyma hapa ameweza kuposti picha katika muonekano fulani hivi amazing, pamoja na hizo video ambazo naziona za Paula pamoja na Fahyma mwenyewe. So hapa kila mmoja ameposti kwenye akaunti yake na watu wamekuja kuchukua na kuziunganisha hivyo. Unaweza ukaona hapo. Unaweza ukaweka pia comment yako ukasema nani mzuri kati ya A au B. Huyu akaja akasema kwamba mbona Fahyma mashavu yake yako juu juu yamezidi hivyo, kwa nini? Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sponsor niachie mai wangu, mbona ghafla sana hii makeup ese, au mimi ndo sijaona vizuri nini? Huyu hapa mwingine akaja akasema jamani, hivi kati ya A na B mnataka nani? Nani mzuri, nani ni wa kawaida? Huyu akaja akasema ila huyo A jamani, kope utasema brush kaachwa mpaka kimoyo moyo haamini. Anasema kwamba Paula bwana alivyopigwa chini na RAYVANNY haamini mpaka kimoyo moyo, yani moyo wake design kama umestaki hivi. What? Ili pigo gani ile ambalo nimepigwa tena mtoto akisukuma. Yeye akaja akasema kwamba unajua Paula ana kasura fulani hivi ka kitotototo kazuri sawa, lakini Fahyma ni mrembo ila sura yake ishakuwa ya kimama, yani ishakuwa ya mtu mzima, ila Paula bado ni mtoto. So ukisema ulinganishe face unakosea. Paula bado ni baby, ana baby face. Fahyma naye ni mrembo ila face yake ni ya iki utu uzima. So hapo anasema kwamba Fahyma ukimwangalia vizuri ni mrembo lakini face yake ni ya kiutu uzima, lakini Paula ni mtoto fulani hivi ambaye ana ka baby face, au sio? Ya, ana ka face fulani hivi kakulia ugali. Kwa sababu kwamba wote ila A ndo zaidi. Huyu mwingine akaja akasema kabisa wote ni warembo lakini A kamzidi B. Kwa sababu kwamba hakuna cha A wala B, wameijaza hiyo, wamejijaza ma makeup kama Wahindi waliochanganyikiwa. Huyu akaja akasema kwamba ila da Paula ni bonge la pisi. Da Paula ni bonge la pisi. Huyu akaja akasema hapana, da Paula ana bonge la domo. Jamani, eti da Paula ana bonge la domo. Hapa mwingine akaja akasema kwamba ana mdomo mzuri sana, ndio maana wengine wanaenda kujaza lipsi nje kama Uwoya. Sasa kwamba sijasema mdomo wake mbaya ila ni mkubwa. Jueni kutofautisha jamani. So hapa anasema kwamba mimi sijasema mdomo wa Paula ni mbaya, lakini nimesema ni mkubwa, ana bonge la domo. Zazbo Swedi ni moja kati ya watu ambao inasemekanaga kwamba walienda bwana kujaza hizo lips kupitia surgery, au sio? Ndio maana sivyo ukimwangalia Zazbo Swedi hata anavyokuwa anaongea na nini, so unaweza kuona lips kidogo ni kubwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hayo makope yani kama majamvi ya kufutulia. Sasa kwamba Paula ni mzuri jamani nyie, hadi anakera. Kwa sababu kwamba umeona yani anavutia kwa kweli.
Kwa sababu kwamba Paula yupo kwenye ubora wake, bi mdogo lazima awe machachari. Kwa sababu kwamba RAYVANNY inafaa awaache wote wanao wote, maana wanachosha sana humo. Kwa sababu kwamba kiukweli Paula amependeza, ila bi mkubwa huyo marangi rangi mengi. Kwa sababu kwamba Fahyma ni mzuri kuliko Domopochi. Ya sababu kwamba si ndo kiboko. Eti si ndo kiboko wakati hata si haipo. Hapa mwingine akaja akasema wote ni wazuri, lakini tukija hapo walivyojipakaa hayo ma makeup, Paula kidogo anaonekana mzuri. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba A ndo mzuri, Fahyma atulize komwe lake. Kwa sababu kwamba A usimfananishe, anasema Paula usimfananishe Paula na vitu vya ajabu ajabu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Paula ni kiboko, huyo mwingine mashavu yake kama mtoto wa ng'ombe. Kwamba Paula ni kiboko, lakini Fahyma mashavu yake kama mtoto wa ng'ombe. Sasa kwamba Paula ana mdomo kama jamani. Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema A ni mzuri sana ise. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wamefanana ila A ni moto. Kwamba hao wote bwana, mimi naweza nikasema wamefanana lakini A ni kiboko. Kwa sababu kwamba Paula aanze kwanza, azae kwanza ili tuone kama atabaki hivyo hivyo au atabadilika. Watu wengi pia wanang'ang'ania sana, wanakimbilia sana kwenye swala zima la kuzaa, kwamba bwana mtu ukishazaa pale ndio unapoonekana kwamba je, wewe bwana utaendelea kuwa hivyo hivyo au utabadilika, kama ambavyo wanamsemaga Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch wanavyojilinganisha na Zari Boss Lady kwamba wajifungue kwanza, wazae kwanza watoto. Wakishazaa watoto basi hapo ndo watu wataweza kujaji kwamba je, wao kweli wanafiti kulingana na Zari Boss Lady, kwa sababu Zari na watoto watano, wao na watoto moja moja. Je, watakapofikisha watoto watano watafiti kulinganishwa na Zari Boss Lady ambavyo alivyokuwa na watoto watano pia na hawa watakapofuata watoto watano. So hata pia Paula anamwambia azee kwanza ili waweze kulinganisha, je, ataendelea kuwa mzuri hivyo hivyo kulinganishwa na Fahyma au yeye atachuja. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.